Namba 7 wa huduma ya neno na maombi anakuletea mahubiri ya moto, maombi ya moto, unabii wa moto. Ni kila Ijumaa saa 4:30 na kuendelea, pia Jumapili saa 4:30 asubuhi na kuendelea. Nabii huyo anashangaza kwa huduma zake, anakuambia shida zako na majina ya watesi wako, alafu anakufungua. Wagonjwa hupona kwa maombi yake.
Tangu leo uko huru. Haleluya!
Karibu ushangae maajabu ya Mungu ya nabii huyo. Mahali ni Kibaoni Ngaramtoni ya juu, hapa hapa mkoani Arusha. Pia msikilize nabii huyo kwenye vipindi vyake hapa 101.7 Arusha One Radio kila Jumanne saa 3 usiku, Alhamisi saa 3 usiku, Jumamosi saa 3 usiku. Na kwa mawasiliano zaidi wasiliana naye kupitia nambari 0743 083769 na 0787 788128. Nyote mnakaribishwa.
Moyo wangu umekufurahia.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Arusha One Radio. Bila shaka hujambo na karibu katika kipindi maalum kutoka katika huduma ya neno na maombi, huduma ambayo ipo Ngaramtoni ya juu maeneo ya Kibaoni. Kukuendeshea kipindi hiki mimi naitwa Humphrey Joseph, nipo na mtumishi wa Mungu Nabii namba 7. Nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Amina. Niko hapa kwa kawaida, tumekuwa hapa na tumekuwa sasa kama wiki kadhaa, karibia mwezi sasa, na tunakuwepo kila Jumanne saa 3 na Alhamisi kama leo saa 3 na Jumamosi pia saa 3.
Naam. Naam.
Na tunakuwa na kipindi cha shuhuda za watu waliofunguliwa HIV, tunakuwa na shuhuda za watu ambao wameponywa, tunakuwa na mafundisho na unabii, watu wanaotabiriwa unabii. Tunakuwa na hao kwenye kipindi hichi cha radio hii cha Arusha One FM Radio. Kwa hiyo kila Jumanne utatupata shuhuda zetu za watu waliofunguliwa, utapata kinachoendelea pale Hemani Kibaoni Ngaramtoni Arusha, utapata vitu kede kede. Utapata ibada za moto, maombi ya moto, watu shuhuda za moto, watu wanakuja pale wa kansa, HIV, pressure, watu ambao wamelogwa, na unashangaa mtu anaambiwa shida yake, alafu anafunguliwa pale. Kwa hiyo unaposikia hata tangazo, unapofuatilia na matangazo hayo ambayo yanaruka, hayaruki tu Jumanne, yanaruka kila siku. Kwa hiyo pia uwe unatega sikio na uambie jirani yako kwamba hawa anafuatilia matangazo ya kuelekeza hizo ibada zetu, lakini pia kuelekeza pia shuhuda zinapatikana hapa redioni hapa kila Jumanne, kila Alhamisi, kila Jumamosi. Lakini pia inakuelekeza siku ya ibada ambayo ni Ijumaa saa 5, lakini pia na Jumapili kuanzia saa 4:30 saa 5, kila Ijumaa na kila Jumapili. Na leo ndugu msikilizaji wangu wa Arusha One Radio, ninataka nikuletee kitu cha ajabu ambacho kinafanyika. Tuna semina ya maombi ya kuvunja laana juu ya ardhi. Laana juu ya ardhi. Laana juu ya ardhi. Lakini pia tumepata kwenye hilo somo kubwa ambayo Mungu alinipa kama ufunuo wa kinabii. Alinipa hilo somo, lakini ile laana akanionyesha mara tatu. Kama maeneo mafungu matatu ya laana ambayo inawatesa wanadamu. Ambayo kuna ile laana ya kurithi, na hiyo kuna laana ya kwanza kabisa, kuna ile laana ya asili, lakini kuna ile laana ya kurithi, lakini kuna laana ya kutengenezwa au kutumwa, ambayo ile inatokana na wachawi na watu wenye hila na watu wasiopenda maendeleo yako. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha tangu juzi, jana, leo, na nimetoka saa hii kwenye kipindi, na nimesema ngoja niwashirikishe watu wa Mungu ya kwamba ibada hizo zinaendelea, na ni ibada za yani ibada zenye upako na unabii na deliverance mbalimbali. Kwa hiyo nikasema tusimalizie hiyo semina ambayo inaisha Jumapili bila kukutaarifu wala ambao wanatusikiliza. Na kuna kitu pia niliona niseme, watu wengi kweli wametusikiliza kwa siku chache. Watu wengi wamepiga simu, watu wengi wametuma SMS, lakini wale watu Mungu akaniambia hawa watu inatakiwa wafike kwenye maombi.
Naam.
Maombi. Maana watu wamekuwa wasikiaji tu, lakini pia ni muhimu zaidi kuona. Ni muhimu zaidi kufika ili uweze na wewe kuwa sehemu ya yale unayasikia. Kuna wengine wanasema, mtumishi, nimesikia mtu watu 10 ambao wanashuhudia kwenye kanisa lako wamepona HIV, mara kansa, mara hiki. Ni sawa, umesikia. Lakini sasa unaposema tu niombee kwa simu, niombee, na Mtu yote anasema niombee ni watu ambao wanatoka kwenye makanisa wanajua maana ya ibada. Kwa hiyo yule mtu anajua maana ya ibada angechukua hatua, akatembea, akapanda gari lake, akapanda haisi, sio mbali, ni hapa Arusha, maeneo ya Kibaoni Ngaramtoni. Kibaoni Ngaramtoni ya juu. Kama unatoka mjini unapanda tu gari shilingi nafikiri 400, 500, unashuka pale, unaingia hemani, utaona hema kubwa sana, maelfu ya watu wanafunguliwa pale kwenye shida mbalimbali. Kwa hiyo nikasema kuna hii semina, kuna haya maombi maalum ambayo tumeyatangaza sasa kwa wiki, tunaomba pale kila siku saa 9. Hata kesho tutakuwa pale saa 9 kamili. Tunakuwa na maombi makali ya hasira ya kuvunja laana, laana ya asili, laana ya kurithi, laana inayotengenezwa inayoletwa na mazingira, yani wachawi, yani wenye hila, yani mtu asiyependa maendeleo yako. Nikasema nije niongee hapa kwa habari ya kukuelekeza kabisa kwamba amka usikae. Kwa sababu laana hizi ukisoma kwenye Biblia yako Mwanzo 3:17 na kuendelea, utakuta Mungu anamwambia Adam, kwa sababu umesikia sauti ya mke wako ukala tunda ambalo nisema msile, kwa sababu hiyo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utakula kwa uchungu, utapata kila kitu kwa shida, kwa tabu. Lakini unashangaa laana hiyo haiko juu ya mwanaume, iko juu ya ardhi kwa ajili. Kwa hiyo ukitaka kufuata kitu kilicho kwenye ardhi unafuata kwa shida, kwa sababu ardhi na uchungu na wewe. Kwa hiyo ardhi ndio ina hasira na mtu, wala sio Mungu. Mungu alimwambia kabisa kwamba ardhi ndio imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ukitaka kitu kilicho kwenye ardhi, yani maana yake unataka shamba, unataka nyumba, unataka kiwanja, unataka kufanya biashara, ile ofisi yako inayokukataa na kukuletea hasara, hiyo ni ardhi. Hiyo shule ni ardhi. Hilo duka ni ardhi. Hiyo kazi ni ardhi. Iko juu ya ardhi. Madini yako kwenye ardhi. Maji yako kwenye ardhi. Chuma iko kwenye ardhi. Chochote tunachotamani, tunachokitaka, ardhi. Chakula inatoka kwenye ardhi. Mavazi ardhi. Chochote ardhi. Na ndio maana Mungu aliona tu, mimi sina shida, simchapi hata Adam na Hawa kiboko, simchapi hata huyu kiboko. Mimi naachilia neno juu. Akasema hilo neno, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa jasho utakula. Lakini kumbuka kwamba huyo ni Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili. Wasomaji wa Biblia wanajua. Ukitaka kujua kwa habari ya Adamu wa pili na Adamu wa kwanza, soma Biblia yako, soma Warumi yote, soma Waibrania yote, soma vitabu baadhi kwenye Wakorintho, vitabu vya Paulo, utashangaa anavyotoa. Anamleta Yesu kama Adamu wa pili, na yule Adamu wa kwanza wa kimwili, alafu huyu Adamu wa pili wa kiroho. Na huyu amekuja na mambo ya kiroho, uhai, uzima, mafanikio. Unajua Adamu wa kwanza alitutoa bustanini. Bana Mungu alikasirika baada ya kula ile tunda, baada ya kuvunja ile amri. Mungu akasema okay, kwa sababu nyoka amekuja akakudanganya mkakubali, tokeni. Walipotoka kwenye bustani ambayo ameambiwa wailime, waitunze ili wakule ile matunda, wakashindwa, wakaambiwa tokeni nje. Na kweli walitoka nje. Mungu akaweka walinzi kwenye bustani, maana haitakiwi tena waingie, ila hakuna tena nafasi. Kwa jina ya Baba alikuja kwa jina la Baba wa mbinguni, wala sio la Yusufu. Huyo mwana wa Adamu wa pili amekuja na roho ya uzima. Na unaposikia laana, kinyume chake ni baraka. Kwa hiyo huyu anaitwa Baraka. Unapokaa karibu na yeye unabarikiwa. Baraka Adamu wa pili, baraka Adamu wa pili, baraka Adamu wa pili. Laana yule Adamu wa kwanza. Mungu alipotaka kuturejesha tena, kwa sababu ana huruma nyingi, alipotaka kuturejesha alimleta Adamu mwingine. Na angalia hawa maadamu wote wawili. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, Mungu akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Adamu wa kwanza huyo. Kwa hiyo Mungu hakuhusika na wanadamu kumuumba Adamu wa kwanza, alimuumba Adamu wa kwanza mwenyewe. Akambariki, akamwambia wewe utakuwa ni mbegu, zaeni. Akamtengenezea na mwanamke, zaeni, jaeni, fanikiweni, limeni, tunzeni bustani. Pepo likaja ili laana itokee, likamfaa. Na Ukitaka kuelewa hii kinabii, mtu yoyote akiingiwa na pepo tayari ana laana. Kwa sababu Hawa alipoingiwa na ile pepo tayari akasababisha laana. Kwa hiyo unapoingiwa na pepo, kwa hiyo unafanya vitu ambavyo havipendezi, lazima uwe na laana. Maana unaweza kufanya kitu mbaya kwa mtu akakulaani. Unaweza kufanya kitu kwa hiki akakulaani. Kwa hiyo unapata na laana nyingi. Sio kwa sababu kuna pepo amekuingia. Kuoa, kuolewa, mazingira magumu ya kufanya biashara kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sababu kuna laana aidha ile ile ya kurithi au ile ile ya asili au ya kutengenezewa. Mtu anakuja analaani kwa kukojolea eneo lako la biashara. Mtu anakuja analaani kwa kuleta mavi ya watoto anatupa pale, anatamka maneno. Mtu analaani kwa kuleta maji ya maiti anamwaga sehemu, anasema biashara ife. Mtu analaani kwa kuleta hiki na kuleta hiki. Mpaka sasa hivi watu wanatupiwa hata HIV. Unakuta mtu hajawahi hata akumbuke amefanya fanya nini, lakini akipimwa anaambiwa umeathirika. Kumbe ni jini, kumbe ni laana. Wachawi wametengeneza hiyo laana, wakasema tukutengenezee HIV, wakakutengenezea wakakurushia na ikakupata. Wametengeneza pressure wakakurushia wakakupata. Wametengeneza sijui hii na hii na hii na hii. Wao wametengenezewa kila kitu kuchanganyikiwa. Na ukitaka kujua kwamba HIV inatengenezwa, nenda kwenye familia ambayo kunakuwa na watu vichaa. Maana watakwambia alikuwa mzima, alikuwa mzima, alikuwa mzuri, lakini nini kimetokea mpaka sasa mtu anaokota makopo? Wao wenyewe wanaamini kabisa ya kwamba hata kama hajaokoka, kuna mtu amechafua, kuna mtu amekoroga, kuna mtu amepiga akili ya mtu. Sasa kwa nini ni rahisi kukimbilia kwamba huyu amelogwa, huyu amechukulia ufahamu, huyu amechukulia nyota? Kwa nini mtu akiwa na HIV? Kwa nini mtu akiwa na pressure? Kwa nini mtu akiwa na sukari? Watu wakimbilia kusema huyu aombewe maana hiyo itatoka. Wanaficha, alafu wanaamini hiyo kama kuhalalisha kama kitu ya kimungu hicho. Hiyo ni laana kama laana kuchanganyikiwa tu. Hiyo ni laana kama laana ile ambayo imepiga kichaa akawa kichaa. Au inatokana na yeye mwenyewe, au inatokana na baba yake, au inatokana na mama yake, au inatokana na mazingira yake. Madaktari wanakubaliana na mimi kwa sababu hata kwenye kutibiwa labda kitu kama TB, kitu kama asma, wanakueleza kabisa kwamba nani alikuwa na hii tabia kwenye ukoo. Nani alikuwa na hii kwenye ukoo? Maana yake wanajua iko kwenye damu. Ni sawa. Amkeni unaosikia sauti yangu, amkeni mnasikia hii, ile maombi ni ya watu wote. Ni kesho saa 9 jioni pale Hemani Ngaramtoni Arusha, hapa hapa. Namba za simu kama unataka, redio inaendelea. Mtumishi, hebu waambie kidogo kwa habari ya namna gani ambavyo wanaweza wakafika pale wakati najiandaa kwa ajili ya kuelekeza zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Msikilizaji wa Arusha One Radio, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi tambua tu kwamba kipindi hewani ni kipindi maalum kutoka katika kanisa la ama huduma ya Neno na Maombi, huduma ambayo ipo maeneo ya Ngaramtoni ya juu. Ukipanda daladala za kwenda Ngaramtoni ya juu, shukia Kibaoni.
Anasema tu Sheikh Kibaoni
Ukishukia Kibaoni pale utaona mahali kanisa lilipo, kanisa kubwa kweli kweli.
kabisa.
Na ukifika siku ya kesho utaenda kukutana na nguvu ya Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii.
Lakini pia Jumapili.
Na pia Jumapili pia ni siku ambayo hupaswi kukosa. Lakini wakati huu tukiendelea katika kipindi hiki, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza hitaji lako, na wakati huo mtumishi wa Mungu Nabii akiendelea kufungua watu, basi ataendelea kukuombea. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza hitaji lako kupitia nambari hizi 0743 08 37 69, 0743 08 37 69. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi, utaeleza unaitwa nani na unatokea sehemu gani, na baada ya kueleza hilo, basi utaeleza pia na hitaji lako, kitu gani hasa ambacho ungependa Mungu aweze kukutendea kwa usiku wa leo. Nambari ni 0743 08 37 69, 0743 083 769.
Lakini Humphrey, wajulishe pia kwamba kwenye mitandao, kwa mfano YouTube, Facebook, Instagram, anaweza kaona chochote kinachofanyika, hata kilichofanyika leo.
Naam. Sawa sawa. Naam. Yes.
Akienda kule anaweza kupata. Kwa hiyo waambie pia na watatumia hiyo hiyo namba ni hizo hizo, lakini pia hebu waelekeze vizuri ili watu wengine, unajua ulimwenguni wa utandawazi wanasema.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu kiko wazi na inabidi na sisi tuiweke wazi.
Ni kweli. Na mimi nafurahi sana kwa sababu kama mtu alikuwa ameniamini, basi akiingia pale YouTube akaandika Nabii namba 7, Namba 7 akaingia tu pale
Ehe. Anaandikaje hiyo? Ile herufi watu wengi wanajichanganya.
na B E, alafu namba unaweka N 0 kama 0, alafu nukta, alafu na 7 7 7 kabisa ya 7 7 ya namba.
I. Yeah. Akiandika tu hivyo. Saba ya namba kabisa. Aha.
Akiandika tu hivyo ataweza kuona mtiririko, yes, wa yale ambayo Mungu ameyatenda kupitia kwa mtumishi wa Mungu nabii namba 7.
Mtiririko. Okay.
Sawa basi, msikilizaji, wakati huo tukiendelea hapa, endelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ili mtumishi wa Mungu aendelee kukuombea kupitia nambari hizi ambazo ninakutajia tena 0743 08 37 69, 0743 08 3769. Mtumishi wa Mungu, kuna wafanya biashara ambao wanatusikiliza wakati huu na kila kukicha hali kwao ni ngumu katika swala zima la biashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wamekuwa wakianzisha biashara lakini wanayumba, lakini pia wakati mwingine anafunga biashara, ameacha mtaji mkubwa, ameacha pesa za kutosha, lakini asubuhi akija kufungua biashara anakuta pesa zimepungua.
Ah.
Zimepungua vipi? Haelewi. Lakini vile vile pia watu wameanzisha biashara wamefeli, wameanzisha biashara lakini hali ni ngumu mpaka sasa hivi wanatafuta makanisa, wameanzisha watu kama hao siku ya kesho.
Hata wengine wameanzisha makanisa, wengine wameanzisha hiki, makampuni, watu wameanzisha ndoa lakini ikafeli, ikavunjika.
Yes, na unakuta pia kwenye ndoa, mtumishi wa Mungu, hali ni ngumu, hakuna amani.
Uko sawa?
Wamesomesha watoto, wakati mwingine watoto badala ya kupata kazi, watoto wanaishia kunywa pombe, watoto wana mirungi, kuwatukana wazazi, na unakuta mzazi kamgharamia sana mtoto.
Kula maile mirungi, mabangi, yep.
Una kitu gani cha kuweza kuwaeleza kuhusiana na ibada ya siku ya kesho?
Kinachowatesa kwa mtawanyiko wa jamii hiyo ambazo umezieleza, kwa watu wa mambo ya elimu, mambo ya ndoa, mambo ya kazi, maneno hayo yote laana, kitu kinacho kuweza kukunyima kwenda mbele, kufika kwenye malengo, laana peke yake.
Naam. Sawa.
Laana peke yake. Na ndio maana hata wazee zamani wanaamini kabisa mtoto fulani amefeli, hata amefeli maisha, wanasema huyu mtoto aliwahi kulaaniwa, huyu mtoto alikuwa na tabia mbaya, huyu mtoto alikuwa inawezekana kuna maneno ametamkiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inajulikana hata kwa watu ambao hawajaokoka pia kwamba laana ipo. Kuna maneno binti anaolewa au haolewi au anazunguka zunguka mitaani mpaka anakuja kupata magonjwa kwa sababu tu kuna neno ambayo limewahi kutamkiwa na bibi yake au na mama yake bila kujua. Kwa hiyo lazima pia tuepukane na hayo maneno ya laana. Na ndio maana Mungu ukitaka kuelewa nguvu ya maneno, ukisoma kwenye Biblia, walipokosea Mungu hakuwachapa, alisema naachilia neno juu yao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaangalia ulimwengu huu ni wa kuendeshwa na maneno, na hata Mungu aliumba kwa neno. Na ukiangalia jinsi ambavyo inaendelezwa ulimwengu huu, ulimwengu au maisha yanaendelezwa kwa maneno. Sasa ni maneno gani? Kwa sababu yale ya kwamba utakula kwa jasho si maneno, si ni neno, lakini la kukupa magumu.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna maneno mengine unatamkiwa inakupa mabaraka. Sasa kuna watu wengi ambao wametamkiwa, kama Mungu aliwatamkia kwamba kwa sababu ya hili ambayo umefanya, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, imelaaniwa kwa ajili yenu. Mtakula kwa tabu, mtakunywa kwa tabu, mtavaa kwa tabu, biashara kwa tabu, ardhi itakukataa, kwa sababu aliyepewa maagizo ya wewe kuwa fulani ni ardhi. Soma Biblia yako Mwanzo 3:17. Anayebeba baraka zetu ardhi, si mwingine. Wala usihangaike, naomba zishuke kutoka mbinguni, naomba zishuke sijui wapi. No. Hata wale kware walioshuka kwa Musa jangwani hawakutoka mbinguni. Uweza wa ile neno ambayo limetamkwa kwamba kesho asubuhi au mchana mana yatapatikana, kware atapatikana. Na kweli ikifika saa ile wamepatikana kwa sababu ya ile neno, ile nguvu ya ile neno. Maana yake pia ile neno ningesema haitapatikana, isingepatikana kitu. Dunia iliumbwa kwa neno. Mfumo wa maisha mtaendaje? Ilitamkwa pia kwamba mtakula kwa namna hii, kwa sababu ya kile ambacho kilifanyika Adamu wa pili alichokifanya. Lakini akaja huyu Adamu wa pili wa rehema, wa neema, wa msamaha, amekuja na ameleta kitu kimoja, kutafuta.
Angalia Adamu wa kwanza alichokifanya, ndugu yangu msikilizaji. Alikuja baada ya kuvunja ile amri, walitoka kwenye bustani, bustani ikathibitiwa, yale matunda mazuri yakathibitiwa, ile kilimo chake aliyeambiwa na Mungu lima na utunze, ikathibitiwa, akanyimwa. Kwa nini? Laana. Laana inakutoa mahali pazuri, unaenda kuteseka. Kwa hiyo hata Humphrey anapouliza inakuwaje wale watu wa kwenye mabiashara, wa kwenye maeneo ya sheli, kwenye sehemu ya kuuza mbao, matimba, lakini unaweka mtaji wako inakufa, unalima hakuna mazao. Kama umelima shamba kule Simanjiro ikakaza inakufa, popote ulikolima na umewekeza mbegu chini inakufa.
Ni kweli.
Ardhi ndio inayo jukumu la kufanya kile Mungu alisema. Na Mungu alisemaje? Utakula kwa jasho. Unaweza ukafanya usipate, unaweza ukafanya ukapata. Lakini kuna huyu Adamu wa pili ambaye amekuja kwa ajili ya kutengeneza njia ya kurudi Eden. Nataka turudi Eden. Hebu sema hapa, narudi Eden. Sema narudi Eden. Sema narudi Eden. Njia pekee ya kurudi Edeni, sehemu ya kulima na kufanikiwa, sehemu ya kukaa na kula matunda ile bustani ya Mungu. Adamu wa pili. Basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ile Waibrania 4:16, ili tupate neema na rehema ya kusaidia kuingia. Kwa hiyo yeye amekuja akakuja kututafuta kwa sababu tulifukuzwa nje ya bustani, na yeye amekuja maana ni wa rehema, anataka aturejeshe tuingie kwenye ile bustani. Yaani uwe unaingia ukifanya kazi fulani kwenye ofisi ina matunda yake, ukifanya kwenye ndoa hamna kuachana, kwenye hiki hakuna, kwenye hiki hakuna, kwenye kila jambo zuri linakuwa sawa sawa.
Naam. Na
Labda itokee Adamu ameingia tena au Hawa ameingia tena, sababu unaweza ukacheza cheza, Hawa akaingia kwenye ile ndoa akaharibu tena.
natamani pia tupokee simu kutoka kwa msikilizaji kama ambaye anasumbuliwa na matatizo mbalimbali na anahitaji maombezi. Na msikilizaji, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja hapa studio kupitia nambari zetu za hapa studioni ambazo ni 0752270000. Hizo ndizo nambari ambazo utazitumia kwa ajili ya kuweza kupiga simu moja kwa moja hapa studio kama una tatizo lolote lile na unahitaji kumshirikisha mtumishi wa Mungu ili aweze kukuombea, basi unaweza ukatupigia simu moja kwa moja hapa studio ili mtumishi wa Mungu aweze kukuombea 0752270000. Lakini pia nitakutajia tu nambari ambazo utazitumia pia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Tayari tupo na msikilizaji.
Habari ya leo.
Naam, salama kabisa mtu wa Mungu. Unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi?
Mimi naitwa Safina, natoka Njiro Lemara.
Njiro Lemara. Karibu sana, nabii anakusikiliza.
Mimi ni Muislamu. Ninaomba uniombee sasa, mambo yangu ni magumu. Yaani kila kitu ninachofanya bado hakijakaa sawa, mambo ya hela magumu, nafanya kazi haitoki.
Okay, nimesha kupata vizuri na nimeshaona tatizo lako. Nimeshaona tatizo lako. Tatizo lako liko kwenye mikono na mikono yako inakuwasha. Unasikia mikono huwa inakuwasha.
Kuna saa mikono inaniwasha.
Inakuwasha na naona mpaka kwenye miguu inawaka moto. Unaona miguu yako inawaka moto. Naona kuna nguvu fulani ambayo imechukua nyota yako, ilichukuliwa na walichukua nyayo zako. Lakini sasa kwa sababu muda umeenda, naomba kesho au Jumapili fika kanisani pale Kibaoni Ngaramtoni ya juu. Ni shilingi 500 kutoka Arusha au 400 kutoka mjini. Utafika pale natabiria watu, na siombei watu bila kutabiria. Lazima nione shida yako ndio nikuombee. Lakini sasa hivi anakuombea, funguka, mikono ifunguke, miguu ifunguke, biashara ifunguke, hiyo hali ya kukataliwa ifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini niseme pia dada, fanya juhudi, fanya namna, maana nimeshaona tatizo lako na ulichukuliwa. Na kuna mtu amefunga hiyo nani kwenye kitambaa cheusi, anacho ameweka kwenye shimo la siafu. Jumapili utakuwepo saa 5, kesho saa 5. Jumamosi tutakuwa na mapumziko tu watumishi, tutakuwa nafundisha wachungaji Jumamosi, lakini kesho watu wote wafike saa 9, lakini Jumapili watu wote wafike saa 9 kwa ajili ya kuja kuchukua. Kuna maji inaombewa, nimeombea siku 7 ambayo mtu nampa anaenda kubariki ardhi yake, alafu kiasi yao sehemu anafanyia biashara, mambo yanaenda sawa sawa. Karibu Humphrey.
Sawa sawa, asante, na kesho ukaribie pia, lakini unaweza ukatuma pia ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza hitaji.